Wanasema tania ama fanya katika kila kitu ambacho unatakiwa ukifanya, lakini usiguse familia za watu. Wanasema unaweza ukawa na aina ya utani, unaweza ukawa na aina ya mazungumzo ambayo unaweza ukayatoa, lakini usizungumze kugusa familia za watu. Nandy ambaye ni mke halali wa Billnass, mama wa mtoto mmoja, amefunguka kupitia Insta story yake na kuonyesha ni kwa namna gani anakerwa na maneno ya watu ambayo yanazungumzwa kumuhusu yeye. Alianza kwa kuandika kwamba aliweka katika Insta story yake kwamba hili swala kila nikiposti watu wananiuliza mtoto yuko wapi, mara mtoto ananyonya saa ngapi. Jamani, hivi mnahisi kwenye mambo ya familia ni maigizo au nimezaa fashion? Mtoto wangu niko naye kila muda, anapata malezi yote ya wazazi kama watoto wengine kwa wazazi wao. Msichanganye maisha ya Insta na maisha ya ndoa, maisha ya uhalisia. Huku Insta maisha yangu hata robo hayajafika. Msipagawe na hizi content nazoposti au navosafiri, mnajihisi sijui, mnahisi sijui nini. Popote nilipo yupo, ananyonya mpaka anakataa ziwa mwenyewe. Anashinda na mimi mpaka nikitokea tu akisikia sauti yangu anaruka kama kichaa. The bond is real. Tuendelee kusapoti mziki, mambo yangu na ya kifamilia acheni ni enjoy private. So huu ni ujumbe moja kwa moja ambao mwimbaji wa muziki huo nchini Tanzania, msanii Nandy, ameamua kufunguka wazi kabisa juu ya kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii mara baada ya watu wengi kutaka kuingia ama kuwa sehemu ya maisha yake, kitu ambacho yeye hajataka kukiruhusu hata kidogo, na ameweka wazi kwamba maisha yake na familia yake tumwachie yeye kama yeye. Una maoni gani? Acha comment hapo. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na turn on notification kwa kugusa alama ya kengele, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Ciao.